Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuunga mkono, ubora hauendani na thamani ya fedha. Quality ya ujenzi huu kwa hakika hairidhishi ujenzi, na kila ukiangalia kuna uhatarishi mkubwa wa maisha ya watoto mbeleni. Ukiweka mud cable zile kutoka pale uende ukaunge waya pale kwa distance ile, kesho na kesho kutwa kutokea hitilafu, wakikanyaga watoto pale, bahati mbaya. Na mud cable zetu za Kitanzania huwezi kusema ubora wake unaweza ukakaa miaka 5 10 pale. Ile distance ya kuweka zile bomba za mud cable ni ndogo sana, kwa sababu hapa kuna maisha ya vijana wetu. Lakini tumeona nyufa nyingi, finishing quality yake ilivyo haikidhi haendani na thamani ya pesa. Hizi ni pesa za mapato ya ndani.
Haya, Doni.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikupongeze kwenye swala la ubora, kwani tulipokuwa kule darasani nilitamani hili swali niliulize kule ili muweze kuona uhalisia, kwa sababu yale madawati ukiangalia viwango, yani hayako katika standard, yani moja dogo kama vile ni la mtu wa special, lingine kubwa, yani halina, yani haiko katika standard yote sawa. Lakini nilikuwa najiuliza pia haya matundu ya choo, wakati anasoma ripoti nilikuwa natamani tuweze kueleweshwa kwamba darasa moja linatarajia kuchukua wanafunzi wangapi, ili tuweze kuona uwiano wa hizi tundu za choo kama zinaendana na kiwango cha hao wanafunzi watakaokuja kukaa hapa au kusoma hapa. Yani kwa sababu tumegundua kwamba milipuko ya magonjwa wengi hasa watoto wa kike yanaendana na milipuko hii ya matundu ya choo, uhaba matundu ya choo na idadi ya watumizi.